Kubwa.
Kitu moja ni challenging kwa msanii ni kama unatafuta kudate, either date msanii mwenzako ama utafute mwenye anaelewa wewe ni msanii.
Finding love. Mm. Mm.
Unapata dem anaanza kuchocha talking stage, oh, anakupenda tu venye wewe ni msanii nini, alafu ukianza kuvibe na mavixen inaanza kumuuma. Kama kuna story fulani, msanii fulani Uganda alikuwa na mavixen na nini, si manzi yake anajua vizuri ni msanii na anaelewa hizo vitu ziko. Ala vile vixen anamshika akatokea na kisu, akadunga vixen visu visu visu, unashangaa.
Eh.
Hiyo ni story ya jamaa mwingine pia itangwa
Like unashangaa. Si tuliagree vizuri, unanipenda juu mimi ni msanii, na hizi vitu zenye ziko.
Oh, zambe.
Zi, kuna jamaa pia aitangwa Barak Jacuzzi. Dem yake alikuwa anamuuma juu boy ana vibe na madem sasa kwa event.
Demu yake anamuuma.
Eh, anamuuma mguu. Hebu si imagine una perform alafu dem yako anakuja kuuma mguu.
Ai.
Ati juu una vibe na madem.
Ni famba.
Na hiyo ngoma zako unaimbia madem.
Eh, I wonder.
Sasa unaona, tafuta mwenye anakuunderstand, genuinely anakuunderstand.
Eh. Mm. Eh.
Hivi ndio industry iko, kaa bibi ya Meja.
Mm.
Kitu kaa hiyo. Na vile Meja anaimbanga.
Mm.
Na ako na bibi na watoi, wanamuunderstand.
Eh. Hata Swat Matire.
Ama wewe msanii wenzako.